Wow. Time is Makanga be from now. Ah, Noela mama.
Yaani mimi nimegonga muda wote hata uje kufungua kweli.
Kugonga achana nako Noela, kugonga niachie mimi. Wewe huwezi kugonga. Kugonga niachie mimi mama. Mimi nilikuwa najua tayari ushatupa jungu la wali pamoja na sufuria lake.
Naanzaje kufanya hivyo mpenzi? Na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Au ndio nyimbo ya vijana ile naanzaje?
Umeshaanza mambo yako bwana, hebu tuingie ndani. Si unajua watu wanaweza katuona.
Pita, ila hajakuona mtu eh?
Janiona mtu.
Basi pita. Pita mama. Kwa nini hawapendi wengine napendwa mimi? Noela mama. Jamani. Umeelewa? Eh? Umesusa? Ah, nauliza umesusa? Twende nyumbani. Wewe twende nyumbani. Nisikilize mimi, twende nyumbani.
Hebu ngoja kwanza. Maana haraka haraka tu. Wewe umekuja unachukua pale mkuku papa papa tuondoke tu, tunaenda wapi na kufanya nini?
Ah, twende nyumbani. Umeelewa? Twende nyumbani.
Hebu ujue Dingo wewe usijitoe akili. Wewe usijitoe ufahamu. Unaona bwana? Wewe umekuja pale ofisini kwangu pale, umeniona kabisa pale niko ninafanya kazi. Pale kuna mke wangu. Umeona bwana? Umetuona pale lakini hata salamu baba wewe umeshindwa kutoa hata salamu. Umekazana tu kuu twende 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 twende. Na maana hujatuona pale? Eh? Haujatuona pale. Hujaona kama mimi niko nashusha mzigo pale?
Hivi mimi kweli Kamondo na akili zangu na ukubwa wangu nilipofikia hapa, nikuona unashusha mzigo, mimi nitakuchukua wewe?
Unaona sasa ujinga wako unaofikiria kila siku.
Wewe umeshusha mzigo, nikuulize mpaka dakika hii umetawaza.
Yaani wewe watu tunaongea vitu vya msingi, wewe unafikiria uje kwa kutawaza kunaingiaje kwenye mzigo wangu mimi?
Sio
Mzigo wa simenti mimi natawaza Ringo. Ringo, hebu ongea kwanza. Wewe unanitia nini?
Siku zote unaambiwa kataa neno usikatae wito. Twende nyumbani. Wewe uzuri wako mwanya tu Kamondo, uzuri wako mwanya, sio wewe brother man bwana wewe. Twende kule bwana wewe. Tai ka ulimi bwana.
Wewe unaongea unani?
Basi.
Nani bwana?
Ndio maana mimi nimekuita hapa ndugu yangu, naomba unisaidie baba. Umeelewa? Mtoto wako akinyia kiganja usikate mkono.
Kwa wewe mtoto, wewe ni mtoto kwa hiyo.
Samehe, samehe, samehe bro, samehe, saidie. Saidie mwenzio.
Afu Ringo mimi umemfanya mtoto? Umemfanyaje mtoto wa mtu wa watu umemfanyaje?
Aku mwenyewe tu.
Hebu ngoja kwanza. Usije ukawa umempakia mkongo. Nazijua akili zako, nakujua akili zako. Usije umetumia mkongo.
Sijatumia cha ajabu leo, sijatumia kabisa na nilikuwa sina mpango huu. Ni ajali tu mwenzio za bahati mbaya.
Sasa umemfanyaje?
Ehe. Huyo amekuja hapa, nikwambie tu, sijai kukwambia lakini kiukweli mimi nilikuwa na mega kisera kwa sababu unajua mke wa mtu sio rahisi kuambia watu, huwezi kumwamini mtu, si unajua eh? Kaja hapa akaniambia naomba maji, nimemletea vimaji hivi, adambue dambue, naona mwenzangu kalala, nikajua utani, namwamsha. Wewe Noela wewe, wewe Noela wewe haamki. Nikamtikisa amki, yani haamki kabisa pale haamki.
Wewe una hakika wewe?
Muulize basi kama kafa aseme tu.
Acha ujinga wewe. Mbavu.
Haemi, haemi, haemi.
Ndio haemi.
Nishapotea.
Tulia sasa, tulia. Pepe nini? Umo kama una akili timamu. Ngoja, hii ni kesi. Hii ni kesi. Hebu ngoja kwanza. Njoo, njoo, njoo tuongee, njoo tuongee.
Sitaki.
Wewe nitakuacha. Toka, njoo tuongee.
Basi tuondoke. Welingo.
Ah, samahani.
Unaona sasa akili zako? Eh? Ushaanza sasa, sikiliza. Hivi kwanza wewe mpaka sasa hivi mpaka dakika tunaongea mimi na wewe. Wewe umewaza nini kichwani? Unafikiria nini hasa juu ya swala?
Ndugu yangu Kamondo, mimi niseme kitu kimoja. Siku zote nakwambia wahenga wanakwambia sigara inavutwa lakini haijai kunasa kwenye tope. Umeelewa sijui? Kwa haraka haraka mimi nilichokifikiria kwa sasa hivi, umeelewa ndugu yangu eh? Huyu ni kwenda kumpeleka hospitali hiyo ya karibu akapimwe tujue ana tatizo gani. Mtu haemi.
Ama kweli yani ndio nimeanza kuamini kumbe wewe akili zako watu wanavyosemaga wewe ni zumbukuku. Hauna akili. Leo ndo naanza kuamini. Eh?
Mimi huyo.
Kweli zumbukuku si nini si nini, binadamu si dunia iko huku. Ndio nimeanza kuamini leo. Hivi unajua kabisa kabisa bwana Lingo wewe yule mwanamke ni mke wa mtu. Eh?
Tibu.
Unaniuzi bana, unaniuzi.
Sasa basi taratibu basi sasa tulia bwana.
Eh? Yule ni mwanamke wa mtu Lingo. Ngoja sikiliza, nisikilize. Ni mke wa mtu. Amekata moto ndani kwako. Tumpeleke hospitali pale mtaani kwetu watu wote wanamjua. Eh?
Sasa Kamondo nisikilize sasa.
Huoni kama ni msala?
Ukivaa tai unatakiwa uwe na hekima. Umeelewa sijui eh? Sio urembo tu unavaa, umeelewa? Unatakiwa uwe na hekima. Ndio maana nimekuita hapa. Tu discuss tujue tunafanya nini. Umeelewa sijui? Haya sasa unapiga kelele unanishtumu hivi. Haya watu wakijua nitakususia ujue.
Sikiliza kwanza. Sikiliza basi. Hebu tupunguze tempo kwanza, nisikilize mimi.
Au nikususie?
Hebu sikiliza, punguza tempo. Alafu tuliza akili nisikilize mimi. Unanielewa vizuri bwana Lingo? Ushakanyaga ushayaloweka. Sikiliza. Kwanza wazo lako futa, haliwezekani. Cha kwanza. Cha pili, wazo langu mimi ni hili. Tumfuate yule dokta mwenzetu na dokta rafiki yetu yule, tunaelewaga naye kila siku. Anatunywaga bia, tunalia pombe.
Dokta.
Yule anaweza akatusaidia aje kumpimia hapa hapa nyumbani. Kila kitu kimalizikia hapa.
Hilo nalo wazo kubwa. Appreciate you. Umeelewa? Nipe tano zako. Twenzetu. Wai basi.
Sasa ngoja, hebu ngoja kwanza, subiri. Njoo kwanza. Ngoja, hebu njoo hapa, njoo hapa.
Wapi sasa?
Sikiliza.
Sasa kwa dokta si hapo kona tu.
Nisikilize kwanza basi. Mbona kuna mapepe? Wewe bwana Lingo tushafika. Sawa bwana, lakini wewe cha kufanya wewe sasa hivi, hebu nisubiri hapa mimi hapa nikaongea na dokta.
Sasa kwa nini tena, kwa nini tusiende wote pale?
Bwana wewe nisikilize mimi. Wewe si umeniambia mimi nikusaidie? Eh? Sasa niache mimi nikafanye kazi. Wewe sasa hivi akili yako haiko sawa baba wewe. Eh? Wewe sasa hivi una mawenge mawenge sana, huwezi kuongea na dokta vizuri akakuelewa. Sasa hivi umeona?
Aya.
Kwa wewe niache kwanza mimi nitoke hapa niende paka kwa dokta. Bana niache ngoja mimi ngoja nimwahi kwanza dokta, sawa?
Uende kwa dokta wewe ndo unaumwa?
Sasa niende alafu nirudi nisikukute. Maana wewe akili zako wewe zinaenda na kurudi kama maji ya bahari.
Wewe umeniambia mimi tayari akili zangu zina mawenge. Nimekaa na kati sina ndugu na Werasoni. Nimekaa kimya. Sasa hivi unaniambia mimi akili zangu mbovu. Bwana wewe, mimi akili zangu mbovu?
Bana niache niende kwanza. Wewe unaona uko sawa?
Ah, sawa.
Au hutaki niende?
Ningekaa hivi sasa ungesema hiyo kauli yako niko sawa.
Kama hutaki niende sema kwa sababu wewe umeniita mimi nikusaidia au wewe lengo lako ni nini?
Na nenda. Nenda bwana, usinikumbushe enzi zangu mimi bwana wewe. Wewe nenda tu. Wewe kwa sababu wenzako wakiwa na shida basi unaona hivyo.
Naona
Umeelewa sijui wewe? Koti kaga ndala karanga mbichi wewe. Yaani wewe akiona mambo ya kwake hii, ana waka waka anapayuka basi anajiona yeye ndo hii. Mimi namwangalia tu huyu. Hivi huyu mwili wake ana jeuri gani ya kunibishia mimi mtu mwenye mbavu zangu? Mimi na shida tu, acha niwe mjinga. Acha niwe mjinga. Acha niwe mjinga.
Eh? Oya, naona lala tu mpaka saa hizi. Kisa leo uko off basi unalala mpaka bila hii eh? Baba we, odi. Odi.
Kamondo.
Ah. Natalia.
Vipi?
Safi, habari yako bwana?
Safi.
Uko poa? Ngoja kumwona ndugu yetu bwana dokta bwana. Leo siku nani leo off leo. Kalala mpaka saa hizi.
Hivi wewe una habari?
Ah, wewe Natalia, mbona changanya habari ipi? Hebu na go to the point.
Hivi kweli Kamondo kabisa, unashindwa kabisa kupata habari kweli? Msiba wa dokta.
Wewe acha masiara bana Natali bana. Hebu kuwa serious bana, mimi nakuheshimu bana.
Asa mimi naweza kukutania wewe. Nakwambia kuna msiba dokta. Tena msiba umetokea jana na leo amesafirisha.
Wamesafirisha? Eh? Sasa nyinyi mnakubalije eh? Watu wanakubalije kusafirisha msiba kati si marafiki zake tupo na hatujafika eh? Kwa nini na yani inawezekana vipi? Ah. Kama bana nani wanakubalije yani inawezekanaje?
Eh? Unaona nini?
Baba watu nyinyi jamani, yule mtu wa watu maskini dokta alikuwa mtu wa watu yule babangu.
Yaani watu wengine msiba sio wa kwao nahangaika.
Dokta baba wa watu jamani, nyinyi alikuwa roho nzuri yule jamani.
Ah, mimi naenda zangu kupika.
Ah. Kweli kama hujafa hujaumbika. Dokta baba, dokta baba, kimekusibu nini ndugu yetu?
Eh? Mbona uli peke yako? Ndio maana mimi nilitaka twende wote kule tuongozane twende wote. Haya unarudi peke yako. Hebu twende bwana sasa bwana.
Wewe. Hebu tuliza akili. Wewe una akili gani babu? Mbona akili yako haitulii?
Vipi huko?
Dokta hayupo.
Hayupo?
Hayupo. Hivi ninavyoongea na wewe dakika hii, dokta amefariki.
Eh. Hui.
Wewe baba wewe. Unataka uzimie? Eh? Hivi ninavyoongea na wewe bwana Lingo.
Dokta kafariki.
Eh.
Sasa dokta kafariki na wewe upo, umeshindwa kuzuia hili kweli Kamondo?
Wewe hebu kuwa na akili basi. Kwa mimi ni Mungu au? Mimi naweza kazuia mtu asife kama atakufa? Mimi ni Mungu babu?
Da.
Eh?
Aisee, dokta kafariki kweli?
Mtu kafa. Eh, kafariki.
Da, sijui tunafanyaje jamani sasa.
Eh.
Mimi ninavyoona kwa haraka haraka bwana Kamondo, kwa jinsi tulivyoishi na dokta na pombe alizotununulia, majirani hawa wote kwa kweli watasema wakina Mkweche hawa na Kamondo mwenzie.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Mwenzao kafa hata kuzimia hajazimia.
Eh.
Kwa hili kwa upendo wa dokta na mimi kuonesha dokta, naomba nizimie.
Ah.
Au twende kuzimia nyumbani.
Ah, sawa sawa.
Twende basi tangulia.
Ah, wewe tangulia wewe.
Twende.
Wewe una matatizo bana.
Tangulia.
Wewe. Hivi wewe una akili kabisa timamu kabisa. Unajielewa kichwani, eh?
Sasa hivi hatua ilofikia kama mbwai na iwe mbwai.
Ah. Au sio?
Aka?
Unaposema mbwai unamaanisha nini? Unataka kusemaje unaposema mbwai mbwai?
Sio kama kumaanisha hivyo na maanisha kweli, umeelewa? Twende pale nyumbani, tukisharudi yule binti tumzike kimya kimya.
Alafu kishamzika.
Tukishamzika kila mtu anaenda kwao. Wewe unataka utulie pale uweke tanga ndugu. Ah, marehemu ndugu yako, swali lo. Marehemu ndugu yako wewe.
Yaani wewe akili zako hizo bado hazijatulia, nafikiri utakuwa na mawenge. Wewe akili zako haziko sawa. Eh? Wewe unawezaje kwenda kumzika mtu ambaye haujui kama kafa au hajafa? Wewe unawezaje kwenda kufanya vitu kama hivyo? Oya Lingo, sikiliza kwambia kitu kimoja. Ujue huu msala huu ni wa kwako, umeusababisha mwenyewe kwa ajili ya umalaya wako. Mimi hapa nakusaidia tu ujue.
Taratibu.
Naweza nikaamua mimi nikakuachia ujue huu msala, nikakususa wewe, nikakususia wewe na mzoga wako.
Ah, bwana. Acha bwana.
Au mimi niondoke eh?
Ah, usifikie hivyo bwana, usifikie huko bwana, usifikie huko bwana.
Twende. Unaleta ujinga.
Unalia kama marehemu wako wewe. Ah? Ah! Wewe. Ah?
Kwa hiyo ulikuwa wewe umekimbia nini pale?
Nikuulize wewe umekimbia nini pale?
Mimi nimekuona unakimbia pale na mimi ndo nikaamua kukimbia kufuata wewe.
Ah, kumbe umenifuata mimi. Ngoja nikwambie ndugu yangu. Mimi nataka nikwambie jambo la kweli. Nilichokimbia mimi pale ni hapa. Umeelewa? Funguo. Hivi kweli mimi mlango nimefunga kabisa pale, nimeenda nimefunga mlango huu pap pap. Nimeondoka namkuta yuko nje pale yule mtu. Hata wewe ungekaa. Nikuulize wewe kwa mfano umemwacha mtu ndani na mlango umefunga unamkuta nje. Wewe ungeacha kukimbia wewe? Wewe vipi bwana wewe?
Unaona sasa Lingo kwamba wewe una mawenge. Wewe hauko sawa. Umeona bana? Wewe hauko sawa, mimi ndo nakwambia. Ndio maana sasa zile kakwambiaje? Tumuite dokta aje.
Yule binti hajafa. Ndiyo nyo.
Aha.
Kwa sababu gani? Wewe ni mawenge yako tu, inawezekana hujafunga mlango ule mlango uko wazi. Yule binti kapata nguvu saa zile, kanyanyuka labda atakaondoke ende kwa mume wake, kafika pale kaishiwa nguvu, kaamua kulala pale chini.
Hapo inawezekana kumbe kweli. Umeelewa si? Na hapo nimepata uhakika kweli mlango pengine mimi sikufunga. Maana sio mwezi mtukufu. Umeelewa sijui eh? Cha msingi mimi ninachokiona ni kwenda kumpepea yule binti. Huenda kweli hajafa, tumpepee. Akishapata nguvu tumrudishe kwa mume wake. Twende zetu. Twende.
Yaani kila saa tuna ujinga.
Kichwa. Ah.
Mashetani amepanda eh?
Ah.
Au umeanza upumbavu, umeanza ujinga, si ndio?
Sameane, nimegafilika tu bwana.
Nitaondoka.
Ah, cha. Ah.
Nitaondoka Lingo, nitaondoka.
Kamondo naye.
Toka.
Twende bwana, taika kijanja bwana, twende bwana.
Yaani unavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kuwa mfupi na akili zinazidi kuisha.
Ah, twende. Umeona? Umeona? Unaona? Haya, yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Sasa wewe baba wewe Lingo Mkweche, wewe unataka kuniambia kwamba ina maana Noela amegeuka kuwa jini au?
Mimi sina maana hiyo kabisa, sina maana hiyo kabisa. Sina maana kama Noela ni jini. Ila pale nimekwambia mimi mlango nimekwambia funguo hizi hapa. Nimefunga mlango. Sasa hivi tumemwacha hapa. Haya, kaenda wapi?
Sasa hebu ngoja. Kweli na lakini hebu nisikilize kwanza mimi. Ndio maana mimi mwanzo kakwambiaje? Yule bibie aliishiwa nguvu. Saa zile tumekuta kalala hapa nje, alipotoka ndani alikuwa anajaribu kwenda nyumbani kwake kwa mume wake, akaishiwa nguvu ndo akawa amelala hapa nje. Umeona bwana?
Sawa, anaweza akawa yule bwana hajafa, lakini sasa sisi tulikuwa tunaongelea pale, sio mbali. Haya, kapitia njia gani? Mbona tujamuona pale sisi? Kapitia wapi? Sisi tumekaa pale tujamuona kupita. Haya, kapitia wapi?
Unaona sasa akili zako sasa. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua kabisa hapa kuna njia kibao. Hii ni njia, hii njia, hii inapita. Njia zote zinapita. Kwa hiyo ina maana lazima apite kwako. Kama kapita huku je, utajuaje?
Ah, kwa hiyo kwa maana hiyo atakuwa yuko sawa, karudi kwa mume wake.
Yule hajafa yule wewe.
Ah, yaani Kamondo leo mimi ndio naamini sasa. Wewe ndio rafiki wa kweli.
Utajuaje?
Wewe atakuwa kaondoka.
Hilo ni jibu, sio swali.
Sasa kama atakuwa ameondoka, hilo ni swala zuri. Mwache ende kwa mume wake na simtaki tena.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja kingine, nijazilizie hapo.
Naam.
Umeona bwana, siku nyingine imetokea una shida, una tatizo, kuna shida nyingine kama hii. Cha kwanza kabisa usipanic. Sawa bwana eh?
Sawa sawa.
Bwana, huyu hajafa bwana, mzima wa afya. Wala wasiwasi kidogo.
Bwana asante ndugu yangu bwana.
Mkweche, haina noma.
Tuko pamoja basi.
Dua dua dua.
Tutawasiliana basi.
Mimi na wewe kwenye biashara.
Ah, utamwambia shemeji basi samani.
Na usio.
Vitu vya kawaida hivi.
Kukiwa kuna shida yoyote bwana Mkweche, wewe chizi.
Ah, Kamondo we.
Oi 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 oi.
Kama nashika mbao jamani.
Wewe huwezi amini mimi kama nimekumbatia pipa baba wewe, punguza kula.
Nenda.
Punguza kula baba wewe.
Nenda.
Haya bwana.
Sasa baadaye.
Haya haya.
Ah, kumbe nimefunga. Mlango unafunga siku zote lakini haufuturu. Vitu vingine vya ajabu kweli, mlango unafunga lakini haufuturu. Ah.
No, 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 no.
Ya Karima, ya Karima, ya Karima.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, we, subhanallah. Why are you running? Why are you running? Mama. Huh? Come on. Uchawi upo bwana. Sikwambie mtu uchawi upo. Yani unaambiwa siku zote ukistaajabu ya Noela utaona ya Mkweche. Ndio nimeona leo.
We baba wewe, hebu ngoja kwanza. Wewe umenipita tu pale barabarani vu kama unijui, yani uko spidi zaidi ya ndege ya Bombardier. Wewe shida yako ni nini? Kuna shida gani huko?
Kamondo, huwezi kuamini tulivyoagana basi tumeagana vizuri. Umeondoka.
Ndio ndio.
Ndugu yangu, nimeingia ndani huwezi kuamini. Nimeingia tu nafika pale sebuleni hivi. Live namkuta Noela kakaa pale pale kwenye kiti katulia tools lol but sure.
We.
Haki ya Mungu.
Siara bwana. Unajua lini, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Noela ananipa mimi wasiwasi. Kwa sababu gani? Huyu ni binti ambaye tunamjua.
Tunamfahamu kabisa hapa mtaani kwetu Noela ni huyu ni huyu ni huyu. Umeona bwana? Sasa mimi nashindwa kujiuliza, nashindwa kuelewa yani. Noela huyu anaweza vipi kuwa jini?
Wewe alijakukuta, mimi ndo limenikuta, wewe alijakukuta Kamondo. Mimi nimemuona hivi.
Cha kufanya hapa turudi.
Ndio. Wewe nyumbani? We.
Msikilize sasa, usiwe nani, turudi nyumbani. Tukimkuta huyu bibie tumhoji maswali yetu mawili matatu. Umeona bwana? Kwa sababu haiwezekani huyu sio jini, kwa sababu Noela na majini wapi na wapi?
Yoyo.
Konde boy. Ah.
Jeshi.
Yeah.
Mimi nimemuona hivi kabisa hivi.
Akia Mungu.
No, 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 no.
Ngoja tu. Wewe tulia sasa, tulia. Sikiliza. Acha kupaniki, sawa? Usipaniki, acha nani mapepe. Nenda kamwangalie. Kamwangalie.
Wewe pia shemeji yako uangalie.
Wewe ndo mke wako juu. Nani wala wako, sijui wala wako, sijui mpenzi wako. Kamwangalie wewe hapo.
Saone.
Bwana wewe. Nenda bwana, nenda kamwangalie. Kamwangalie. Mimi nakulinda huku. Umesikia? Mimi naangalia usalama.
Usiniite.
Wewe mwangalie. Mwangalie, muite.
Haitiki.
Gonga, gonga kwa nguvu, gonga. Usiwashe taa wewe, mwangalie.
Aya, sawa. Noela. Noela.
Wewe nenda bwana.
Haitiki.
Gonga. Kagonge.
Usiniongeleshe.
Gonga.
Ndio usiniongeleshe.
Sukuma.
Nisukume. Wakina mama kwenye sherehe wanafanya chuku chuku wote sukuma ndani.
Sio hivyo. Sukuma mlango hivi ufunguke.
Sukuma mlango.
Sukuma. So, vipi?
Hayupo.
We.
Hayupo.
Masia.
Njoo, njoo, njoo. Hayupo.
Bwana.
Hayupo. Hayupo. Hivi hivi. Lufufu Jacob Kanala mpakara kwa Mangaya. Hayupo.
Bwana wewe sikiliza, nisikilize kitu kimoja. Unajua huyu Noela huyu inawezekana kuna mchezo anatuchezea. Kwa sababu mimi namjua huyu mwanamke, huwezi kuniambia ni jini. Mimi namjua ni hapa hapa. Umeona bwana?
Sasa.
Hapa mtaani kwetu namjua. Kwa hiyo sio jini, huyu atakuwa ni mchawi. Ila sasa acha nikwambie kitu kimoja. Kama huyu ni mchawi.
Ndiyo.
Umeona bwana? Alafu kuna mchezo anatuchezea. Au sio bwana? Mimi nakwambiaje? Mimi kwetu Kigoma mwisho wa reli.
Nilikwambia. Yaani mimi nakwambia kabisa, nilikwambia huyu msichana jinsi alivyo. Si nimekwambia kiko wapi? Kiko wapi?
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Kamondo mimi haniwezi hata robo. Kama kuna mchezo anacheza hapa, nakwambia amekwisha.
Kwa hiyo subiri kwanza, kwa hiyo unaweza kudhibiti. Unaweza kudhibiti.
Kama ni
Allah! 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 Ama hakika Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini shekhe, ili tupate kumwabudu.
Tawile. Alhamdulillah.
Subhanallah.